Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu. Leo nimeona tuje na somo lingine zuri ili tuweze kujifunza kwa pamoja, na nafikiri tutaweza kuelewana na kuweza kujifunza. Leo nimeona niwaletee electrical instrument ambayo unaitwa, unaweza kaita kama live dead live instrument au unaweza kaita kama non contacts AC voltage detector. Umeona? Hichi ni kifaa cha umeme ambacho kinatumika ku detect au kusense uwepo wa voltage, na aina ya voltage ambayo inatumika hichi kifaa kusense ni AC voltage. Umeona? Kwa sababu tuna aina mbili za voltage, tuna AC na tuna DC. Umeona? Sasa hichi kinadili na kudetect au kusense AC voltage. Umeona? Sasa hichi ndio maana tunaita kwamba ni non contacts. Umeona? Kwa hiyo hichi kinapokuwa kina sense uwepo wa voltage, hakuna haja ya kuwa contacts na ile source ya voltage. Umeona? Yani source ya power inaweza kawa iko mbali. Umeona? Afu ukachukua hichi kifaa ukafanya kama vile kukiweka karibu na sehemu ambapo kuna source of power. Hichi hapa basi kikaweza kufanyaje? Kudetect. Ni tofauti na test pen au tester. Tester yenyewe lazima iwe contact na source of power ndio inaweza kufanyaje? Kudetect uwepo wa voltage. Umeona? Lakini hii hapa sio lazima mpaka kuchukua hichi kifaa kuweka contact na source of power. Ndio maana unaweza kaita kama non contacts AC voltage detector au unaweza kaita kama live dead live detector. Umeona? Kwa hiyo hichi ni kifaa cha umeme ambacho kazi yake kubwa ni kupima uwepo wa nini? Wa voltage. Umeona? Sasa hichi kifaa kinafanya kazi sawa na tester anavyofanya kazi, lakini kuna tofauti kadhaa ambazo zinakuwa zinatofautiana kati ya tester ama test pen na hichi kifaa. Kitu cha kwanza, tofauti ya kwanza hichi hapa wa hichi kifaa na test pen ni kwamba haina haja mpaka kuchukua hichi kifaa kuweka karibu na source ya nini? Source ya power. Umeona? Kwa wenyewe tu unaweza kuchukua hichi kifaa kuweka karibu tuna source of power, ikafanyaje? Ikadetect. Labda let's say kwa mfano unakuta, let's say kwa mfano hichi hapa, hii hapa ndo source of power. Umeona? Alafu hichi hapa ndo kifaa chako. Kwa hata bila kuweka contact hapa hivi ili kuweza kudetect source of power, hii hapa inakuwa ishafanyaje? Isha detect. Kwa hata usipoweka yenyewe ukaweka, yani ukaweka karibu hivi, umeona yenyewe inafanyaje? Ina detect. Ni tofauti na tester. Tester ni lazima ugusishe kabisa na ile sehemu ambapo kuna source of power ndio inaweza kufanyaje? Ika detect. Kwa hiyo tofauti wa hii non contacts AC voltage detector na test pen ni kwamba haina haja kuchukua hichi kifaa kuweka karibu na source of power. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ni kwamba hichi kifaa ni kwamba kinatumika ku detect uwepo wa voltage ya AC, lakini pia inakusaidia kutambua kwamba hii ni neutral, hii ndo power ama live, lakini pia hii hapa ndio nini? Ndio earth. Inatambua vipi? Kwa sababu unapokuwa unapima hii hapa inapokuwa inaanza kufanya kazi, ukianza kufanya kazi hapa, kinachokuwezesha kujua kwamba hichi kifaa kimedetect hapo uwepo wa voltage ni nini, ni kwa sababu hii hapa ina alarm, lakini pia inakuwa ina taa. Ikidetect kama kuna power, inachotokea kwanza ile taa itakuwa ina blink, lakini pia alamu itakuwa inafanyaje? Inalia. Kwamba hiyo sasa inakuonyesha kwamba hapo kuna nini? Kuna source of power. Sasa inawezaje kutambua kwamba hii hapa ni live, hii hapa ni neutral na hii hapa ni earth? Inatambua vipi? Ikitambua kama hii hapa ni live au hapa kuna power, kinachotokea mlio utalia, lakini kwa spidi kubwa, lakini mwanga pia utawaka, lakini mwanga utakuwa una blink blink sana.
Umeona, kwenye live. Lakini ikidetect kama kuna neutral, mlio utalia, lakini sio kwa sauti kubwa, yani itakuwa inalia kidogo kidogo. Umeona, na mwanga pia utakuwa unawaka kidogo kidogo. Kwenye earth, speed ya kulia kwenye neutral ni tofauti na kulia kwenye nini, kwenye earth. Earth itakuwa inalia kidogo na mwanga pia utakuwa kidogo. Umeona? Kwa hiyo inakupa sasa jinsi gani hii inavyokuwa inafanya, inatofautisha. Ni tofauti na test pen. Test pen yenyewe haiwezi kukuambia hii hapa ni neutral, hii hapa ni nini, ni earth. Sema itakwambia kwamba hii hapa ni nini, ni live. Ni live kwa sababu gani? Utaona taa pale itakapowaka, pale itakapoanza, itakapokuwa imesense nini, kuna uwepo wa nini, uwepo wa voltage. Kwa hiyo hii hapa kazi yake cha kwanza ni kudetect uwepo wa voltage, lakini pia inatofautisha hii hapa kwamba ni neutral, hii hapa ni earth na hii hapa ni nini, ni live. Lakini pia hichi kifaa kinatumika kupima voltage ya AC, umeona, lakini katika range ya kuanzia voltage ya 90 hadi 1000. Umeona? Ukija kuangalia hapa, ukisoma wamekuandikia sensitivity range ambayo inaanzia 90 hadi 1000 voltage ya AC. Umeona? Kwa hiyo hapa ina uwezo wa kudetect kuanzia voltage ya kuanzia 90 hadi voltage ya 1000. Umeona? Ni tofauti na vifaa vingine vya kutest voltage ambavyo unakuta vyenyewe vinakuwa labda vinafanya kazi kwenye single phase ambayo inaanzia 220 mpaka 200 na ngapi? 250. Lakini hapa haishii 250, inaishia hadi 1000 voltage. Umeona? Sasa hii hapa inafanyaje kazi sasa? Hii hapa inafanyaje kazi? Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba unapokuwa labda umeitumia hii hapa, hii hapa inatumia betri ili kuweza kufanya kazi. Na utajuaje kwamba utajuaje kama unawezaje kuweka hizo betri au betri labda zimetumia zimeisha, utawezaje kutoa? Ukiangalia hapa juu umeona symbol hii hapa, maana yake unatakiwa upush kwenda huku. Umeona hapo ameandika nini? Open. Open, una open lakini una push kwenda huku. Uki open hapo afu ukapush kwenda mbele. Umeona? Nataka nikuonyeshe hapo jinsi ya kuweka. Umeona? Inafunguka hiyo hapo. Ikifunguka, umeona? Hii ndio sehemu ya kuweka nini? Betri. Kwa hiyo betri zako kama zimeisha unatoa. Umeona? Upande wa huku ndio upande wa negative ambao unaweka, na hapa ndani wamekuchorea kabisa. Huku ni negative, hii hapa inaonekana, lakini huku ni positive, huku inaonekana. Kwa unapopanga betri zako upande wa huku unakuwa ni negative, upande wa huku unakuwa positive. Kwa unaweka hapo na hii hapo unaweka, kisha bana mpaka hapo, unachukua hii hapa cover yako unaiweka. Umeona? Umeona? Hapo inakuwa nini? Inakuwa tayari. Kwa namna gani ya kuweza kutoa betri, ndio hapo unabonyeza hapa open, una push, unatoa, unabadilisha betri zako kama betri zako zinakuwa zimefanyaje? Zimeisha. Lakini vile vile sasa twende tukaangalie namna gani ambapo inaweza kufanya kazi. Inafanyaje kazi? Kitu cha kwanza kabla ya kuweza kupima uwepo wa voltage, cha kwanza ni lazima ujue kwamba kifaa chako kipo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kupima. Utajuaje? Kitu cha kwanza unawasha. Unaona hii button ni ya kuwasha taa ambayo inakuwa inakujulisha kwamba hapa kuna nini, kuna voltage. Utabonyeza mara moja. Umeona? Lakini hapa mbele tena ukiangalia hapa mbele, hii hapa ni taa pia. Hii taa inakusaidia kipindi ambapo labda unataka kupima uwepo wa voltage, lakini kipindi cha usiku kuna giza na hauna taa. Kwa hiyo hapa ndo taa ambayo kazi yake ni kumulika. Hii taa iko mbele, inakusaidia kumulika kile ambacho unachokifanya, unachokipima. Kwa hiyo hapo umeshabonyeza mara moja, hii taa ya kijani imewaka kama jinsi inavyoonekana. Ukibonyeza mara ya pili, umeona taa nyeupe hapa mbele inawaka. Kwa hiyo taa nyeupe ndio inakusaidia kipindi cha giza, lakini hii taa ya kijani ndio inakusaidia kwamba kukujulisha kwamba ulichokipima hapo hapo ulipopima kuna voltage ama hakuna. Na utaijuaje? Hii hapa itakuwa ina blink blink, na hapo umeona kama nilivyopima ulisikia alarm. Ile alarm itakuwa inalia kipindi ambacho kifaa chako kimesense nini? Kimesense voltage. Kwa mpaka hapo sasa ukishaona kwamba taa ya kijani imewaka, ambayo inakusaidia kuonyesha kwamba ni signal kwamba hapo ulipopima kuna voltage, lakini pia kuna hii taa nyeupe ambayo inakusaidia kipindi cha giza. Ukishaona vyote imewaka na alarm umesikia imelia, maana yake hapo sasa inakuwezesha sasa wewe kifaa chako kipo tayari kwa ajili ya kupima nini? Kupima voltage. Twende sasa tukaangalie voltage. Kwa mfano tuangalie hapo. Ukiiona hii hapo, hiyo ni switch socket. Umeona hichi ndio kifaa chako. Umeona kinaonyesha mwanga. Hapo kulikuwa kuna giza, unaona? Maana yake inakuonyesha kwamba unatakiwa upime. Umeona hapo, ukitoa hapo unaona kuna giza. Ukiwasha kuna nini? Kuna mwanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hii taa ya mbele. Hapo kuna taa nini? Taa ya mbele, hiyo taa ya mbele hiyo. Umeona? Hii taa ya kijani ndio inakuonyesha, ndio signal ambayo inakuwa inakuonyesha kwamba kuna nini? Kuna voltage ama hakuna. Ikiwa na blink maana yake voltage hapo ipo, lakini pia utasikia nini? Alarm. Twende sasa. Tuchomeke kwenye lutundu. Umeona? Chomeke hapo. Umeona? Maana hapo bado haija sense. Umeona? Umeona? Ile taa ilikuwa ni ya kijani. Ilivyo sense hapo kama kuna voltage imebadilika kijani, imekwenda kuwa nini? Kuwa nyekundu, lakini ina blink na alama inafanyaje? Inatokea. Maana yake nini? Maana yake hapo sasa ulipopima kuna presence of nini? Of voltage. Umeona? Ukiweka huku na ukiangalia hapa kuna terminal mbili, maana kuna terminal moja na terminal ya pili. Unaona? Umeona? Yaani ikiwa inalia hivyo kwa nguvu, afu ina blink hivyo faster faster hivyo, mara nyingi inakuwa nini? Ni live. Lakini kama ikiwa na blink kidogo kidogo, alafu na alarm inalia kidogo kidogo, mara nyingi inakuwa ni neutral. Hapa ilikuwa inatakiwa ifanye hivyo, iblink kidogo kidogo kuonyesha kama ni neutral na alarm ilie kidogo kidogo kwenye upande wa neutral, kwa sababu hapa haifanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa mbele unaona hicho kidude hicho kama kimshale kinatakiwa kiingie kabisa ndani, lakini sasa kulingana na mazingira tundu unakuwa dogo, inakuwa haingii vizuri, inakuwa ina sense kwa mbali sana, ndio maana hiyo alama upande wa neutral haionyeshi. Lakini kwenye voltage kwa sababu kuna power inakuwa ni rahisi kusense. Umeona? Kwa mpaka hapo unakuwa ushajua kwamba hapa kuna nini? Kuna voltage. Lakini hapo hakuna nini? Hakuna voltage. Kwa obvious hapo umeona inakuwa ina sense kwa mbali kwa sababu kuna mazingira magumu hapo. Lakini mpaka hapo ukishaona terminal ya kwanza, terminal ya pili. Kwa maana yake unajua kwamba hapa kuna live, hapa kuna nini? Kuna neutral. Umeona? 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 Kwa mpaka hapo unakuwa tayari ushafanyaje? Ushaweza kujua namna gani ya kuweza kutumia kifaa chako. Kwa hiyo kifaa chako ndio kinafanya kazi kama hivyo. Kazi yake kubwa ni kusense ile presence of voltage, lakini kwenye upande wa AC. Umeona? Baada ya hapo ukishamaliza kupima namna gani sasa unaweza kuizima, unabonyeza hapa mara mbili. Umeona? Au unaweza umeona. Hapo unakuwa umefanyaje? Umeizima. Unabonyeza kwa kuhold hii button yako. Ukihold kwa muda taa inazima pia na alarm inakata. Lakini vile vile kwa sababu hii hapa inafanya kazi ndani ya dakika 5. Kwa hiyo ikisense italia alarm na taa ita blink. Lakini ndani ya dakika 5 sipo sense yenyewe inajizima automatic. Kwa hiyo kuna option mbili, kuna uwezo wa kuizima mwenyewe, lakini vile vile usipoizima mwenyewe ndani ya dakika 5 isipo sense chochote inajizima yenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kitu cha msingi usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Asante.